La uzazi tumboni mwa mama yake. Wa marhalati dunya, na cha tatu ni kituo cha kuwepo duniani ambacho hicho ndipo tulipo sasa hivi sisi. Tumeshatumia vituo viwili na tuko kwenye cha tatu. Wa marhalati alqabr, na cha nne ni kituo cha kaburini. Wa marhalatu alqiyama, na cha tano ni kituo cha kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Hapo tena wema watalipwa mema na waovu watalipwa maovu, hukumu imemalizika. Katika hichi kituo cha tatu tuliopo sasa, ni rasilimali yake mtu, pumzi zake zinatweta, uhai mzima, ni nafasi yake ya kuweza kupata ama maisha mazuri au mabaya, kutokana na namna gani atakapokitumia kituo hichi. Inna sayyidana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qabla an yalhaqa birrafiqi al-a'la, hakika bwana wetu mjumbe wa Mwenyezi Mungu kabla ya kukutana huko birrafiqi al-a'la, kabla ya kwenda zake akhira, kabla ya kuondoka duniani, saala umma almu'minina Aisha, alimuuliza mkewe mama wa Waislamu Bibi Aisha radhiyallahu anha, wakati bwana mtume yuko kwenye sakarati al-maut. Waqala ya Aisha tu, akamwambia ewe Aisha, kam indi min almal, ni kiasi gani kilichopo kwangu mimi katika mali? Ya Aisha tu, kam indi min almal, ewe Aisha, hebu tizama uzuri kiasi gani kilichopo kwangu mimi mali ninacho. Faqalat sab'atu dananira ya Rasul Allah. Bibi Aisha akamjibu akamwambia, zipo dinari 7 ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Faqala alhabibu almustafa tasaddaqi bihinna ya Aisha, kipenzi cha Mwenyezi Mungu aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu kumpa risala hii, akamwambia mkewe Bibi Aisha, zitolee sadaka haraka hizo sab'atu dananir, sab'atu dananir. Wa kanat dinaru yawmaha yusawi 50 qirsha, na wakati huo dinari ni sawa sawa labda tuseme shilingi 20 hivi, ni 50. Thalathatu junaihat wa nisf, ni kama junaiha tatu na nusu tu. Thalathatu junaihatin wa nisf fi baiti rasulillahi, hizo ndizo zilizokuweko mpaka wakati huo.